Uchaguzi mdogo katika wadi ya Huruma, kaunti ya Uasin Gishu umeanza rasmi, wakazi wakijitokeza kumchagua atakaye wawakilisha. Lakini uchaguzi ambao una mengi yameweza kujitokeza katika maeneo yao. John Wanyama tunaungana naye moja kwa moja atueleze hadi kufikia sasa hali ikoje, wanaosimamia uchaguzi huu, maafisa wa IEBC wamesemaje, na wagombea baada ya kupiga kura walikuwa na ujumbe gani?
Naam, Rashid, vile ulisema zoezi hili linaendelea na mpiga picha wangu vile anakuonyesha nilivyosema hapo mbeleni kwamba zoezi hili kwa kawaida lingekuwa limeshika kasi sana na wenyeji hapa tungekuwa na foleni ndefu ambayo ingekuwa pengine imefika mbali sana, lakini kufikia sasa vile unaona idadi ya wale ambao wanakuja kupiga kura ni wachache mno, jambo ambalo wanasema kwamba huenda hawachukulii kwa umakini na uzito sana swala la wao kuja kumchagua kiongozi huyu. Wale ambao wanapigiwa upato sana, Rashid, kwamba huenda wakawa kifua mbele ama wakawa wenye wataushinda kiti hiki. Tunaambiwa kwamba ni Lucy Ngeno Chomba ambaye anasimama katika tiketi ya chama cha Jubilee, na pia kuna Peter Kinuthia ambaye anasimama katika chama cha Maendeleo Chapchap, na kuna Kimani Wanjohi ambaye anasimama kwa chama cha The New Democrats ambao ndio tunaambiwa kwamba wanapigiwa upato, lakini kuna wengine wengi ambao wote ni takriban 13 hivi. Na swali ambalo umeniuliza iwapo shughuli hii vile inaendelea, nimepata msimamizi ambaye anasimamia eneo hili la Huruma. Kumbuka hapo awali tulikuwa tunazungumza na anayesimamia kaunti hii ya Uasin Gishu. Pengine uanze na jina lako tueleze, naona umevalia rasmi kweli kweli, zoezi hili likoje?
Asante Wanyama. Kwa majina naitwa Peres Maiyo, ndio returning officer wa Huruma by elections. Tunaendelea vizuri, kura inaendelea vizuri. Tulianza asubuhi na vituo vilifunguliwa saa 12 kamili na tumezunguka, tumeona ya kwamba wanahuruma ni watu wanapenda amani, kila kitu inaenda vizuri, lakini ni turnout iko low. Yes.
Ni nini hasa unafikiria pengine imepelekea hii turnout ama watu kutojitokeza, na wito wao kwao ni upi?
Nafikiri tu ni ile culture ya wana Kenya ya last minute. Watu wameenda kazi, wameenda sokoni. Pengine tunaamini ya kwamba ikifika saa za jioni wataanza kukuja. Kwa hivyo nataka niwaambie wanahuruma, tafadhali kuja mpige kura kwa wingi.
Naam. Kuna visa ambavyo tumeweza kusikia manunguniko tu ambayo bado hatujathibitisha na maafisa wa polisi kwamba kuna wale ambao wamekamatwa wakipiga picha vile wamepiga kura. Kuna wale ambao wamekamatwa ambao walikuwa pia wanawalipa watu pesa ili waweze kupiga kura. Sijui madai kama haya yamekufikia?
Kwa sasa bado haijanifikia, lakini ikitufikia tutafanya uchunguzi ili tupate kujua ukweli. Yes.
Pengine kwa manufaa tu ya mtazamaji, Huruma iko na wapiga kura wangapi na vituo ambavyo ni vya kupiga kura pia ni vingapi?
Katika Huruma tuko na vituo 46 na wapiga kura ni over 30,000. Yes.
Naam. Pengine sasa kutoka hapa unaelekea wapi na changamoto pengine ambayo umepatana nayo, vifaa vyenu kutofanya kazi licha kwamba sijasikia hiyo?
Wanyama, kila kitu imeenda shwari. Tumepiga kura vizuri, hakuna matatizo kwa sasa. Nimezunguka katika vituo vyote katika hili ward. Nimetoka huko MV Patel saizi na kila kitu ni shwari. Kwa hivyo nataka niwahakikishe ya kwamba kila kitu ni mzuri na wapiga kura wa Huruma wajitokeze wapige kura.
Naam. Naam, ni vile anavyosema Rashid ni ukweli. Tumekuwa tukipita pita katika pita pita zetu katika eneo hili, ni kwamba tumeweza kuona mbali na maeneo mengine ambayo tumeweza kushuhudia kwamba kuna vurumai ya aina yake, lakini hapa kuna amani. Maafisa wa usalama pia wako ange sana kuangalia kwamba kila kitu kinaenda shwari vile ilivyopangwa. Lakini vile unajua kiti hiki ama kaunti hii ya ward hii ya Huruma haijakuwa sana na zile pilka pilka ama ile hisia ya siasa moto moto ambazo tunaona katika maeneo mengine, lakini hapa vile tumeweza kukueleza ni kwamba tuko ange, tunaenda kutembea katika maeneo mengine tuweze kuona ni vipi. Tumetoka vituo takriban sasa vitano hivi na umeweza kusikia ni 42. Sasa tuko katika safari hii kuhakikisha, Rashid, hakuna lolote litakalowapita, kwani runinga ya Citizen tuko hapa ange kuwaarifu namna na vile tu jinsi yanavyojiri. Rashid.